Kwingineko, kinara wa Azimio Raila Odinga anasema yuko tayari kwa mazungumzo na Rais William Ruto kutafuta suluhu la kudumu kwa changamoto zinazowakabili Wakenya. Odinga anaitaka serikali kuwapunguzia mzigo wa kiuchumi Wakenya na kukomesha kile alichotaja kuwa matumizi ya nguvu kupita kiasi miongoni mwa maafisa wa polisi wanapokabiliana na waandamanaji.
Kwenye kikao na muungano wa wanahabari wa kimataifa kutoka Afrika Mashariki, kinara wa upinzani Raila Odinga amesema juhudi zake kufanya mazungumzo na serikali kuhusu gharama ya juu ya maisha na ukaguzi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 hazijazaa matunda.
In light of the information that came to light from the whistleblower. So we said in order to settle the anxiety among the people of Kenya, let us do a professional audit, forensic audit of the server in the last elections.
Raila alikiri kwamba gharama ya juu ya maisha sio tu changamoto ya Kenya, lakini akaongeza serikali inaweza kuondoa mzigo huo.
To request for debt relief in the form of highly concessional rescheduling of external and domestic public debt, including the debt owed to China. Kenya could have pursued comparable treatment of commercial debt. It chose to burden citizens with taxes.
Kiongozi huyo wa upinzani pia aliwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wanaolalamikia gharama ya juu ya maisha.
We are witnessing unprecedented police brutality. We are also witnessing an unprecedented phenomenon of the state resorting to armed militia to quell protests. You have visited hospitals and morgues, and you have established that police and hired gangs have shot and killed or wounded scores of people at close range.
Maandamano ya upinzani yaliyopangiwa kufanyika hapo kesho badala yake yatabadilishwa kwa magwaride ya mshikamano kote nchini kuwakumbuka waliofariki na kuwatia moyo waliojeruhiwa wakati wa maandamano hayo.
That's the reason why we called off tomorrow's maandamano, so that people can keep vigil and also pray. We are also going to launch a fund to help those families who have lost their relatives.
Kasi cha Namasha, Darubini.